Kwanza tunakwenda kuokoa upotevu wa mazao kabla na baada ya kuvuna. Kwa hiyo kwa takwimu zinatuonyesha zaidi ya 40% ya mazao kabla na baada ya kuvuna yanapotea na wakulima. Kwa hiyo wakulima watapata mahali pa kuhifadhia mazao yao. Lakini la pili, tunakwenda kuongeza kipato cha wakulima, kwa sababu mazao kama mahindi haya yakishambuliwa na kuvu na kaingia na sumu ya sumukuvu, manake mahindi haya hayatauzika, manake atakosa soko hapa na atakosa soko hata nje. Kwa hiyo maana yake nini? Mkulima atabidi ayamwage. Akiyamwaga manake atakuwa amekosa kipato kutokana na ile kuvu iliyoingia. Lakini la tatu, tunakwenda kuokoa nguvu kazi ya Watanzania, kwa sababu kama mahindi au karanga zikiathiriwa na sumu hiyo kuvu, maana yake mtu anayekula, aidha sio mkulima peke yake, hata sisi walaji wote tunaokula haya mahindi kupitia unga au kupitia bidhaa yoyote inatokana na mahindi, maana yake maisha yetu yatakwenda kuathirika. Kwa hiyo tunaenda kuwaokoa Watanzania maisha yao. Lakini pili, tunaenda kuokoa kina mama wajawazito, kwa sababu kiwango cha sumu kinatofautiana. Kuna mwingine ikiwa kiwango ni kikubwa zaidi, unaweza kula leo na leo hiyo hiyo au baada ya muda mfupi ukafa, kwa sababu kiwango cha sumu ni kikubwa sana. Lakini wengine unaweza kula madhara yake usiyaona leo, yakawa taratibu ndani ya mwili, baada ya muda mfupi, yani kama mama wajawazito labda akila, anaweza kuzaa mtoto ambaye akawa na upungufu wa viungo au upungufu wa jambo lolote lile. Lakini pia mifugo, hata mifugo yetu ikila mazao au mahindi au karanga au mambo yoyote ambayo yameathiriwa na sumu hiyo kuvu, hiyo mifugo nayo inakwenda kuathirika. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba ina faida kubwa sana huu mradi ambao tunawekeza hapa, ujenzi huu wa ghala wenye thamani zaidi ya bilioni 1.1, kwamba una faida kubwa sana kwa Tanzania, kwa sababu huwezi kujua mahindi haya yenye kuvu leo yakitoka hapa yanaenda kuuzwa Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Morogoro, Dodoma, atakula nani? Naweza nkala mimi, unaweza kula wewe, anaweza kula yeyote yule. Kwa hiyo madhara yake inakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo mradi huu hauna manufaa tu kwa watu wa Gairo, una manufaa kwa watu mapana makubwa zaidi, kwa watu wa Gairo na taifa kwa ujumla na duniani kwa ujumla, kwa sababu mahindi yetu wakati mwingine tunauza hata nje ya nchi, tunauza nchi zilizotuzunguka na nje ya nchi ya mipaka yetu. Kwa hiyo hata huko tutakuwa tumeokoa maisha ya watu wengi zaidi.
Tumevuna takribani tani 45,000 na hapo tunaweza kuvuna zaidi ya hapo iwapo tutaweka nguvu kubwa zaidi katika swala zima la kuhamasisha kilimo, matumizi ya mbolea na matumizi ya mbegu bora. Kwa hiyo niseme tu kwamba eneo hili tayari ni eneo la serikali na tayari kulikuwa kuna makubaliano kati ya TanTrade na halmashauri kwa ajili ya kuhakikisha wanajenga hapa masilos yale makubwa, kwamba mahindi yakiletwa hata kama yalikuwa hayajakauka vizuri shambani yanaingizwa kwenye hayo masilos ambayo yana dryers kule ndani, yanaondoa yale majimaji na ule unyevunyevu ambao kama Mheshimiwa Naibu Waziri Mgumba alivyoeleza ndio yanasababisha wakati mwingine sumu kubwa. Lakini